Siri ya watu wengi kufanikiwa, unajua kuna watu wengine anashindwa kufanikiwa, unajua ni kwa sababu gani? Naomba leo nikupe siri ya watu wengi kufanikiwa katika maisha yao, au kwa nini watu wengi wanafanikiwa na wengine wanakuwa chini bado maisha yao yote. Iko hivi, siri ya kwanza huwa wanakuwa na maamuzi. Kitu ambacho kimewafunga watu wengi sana katika maisha ni maamuzi. Mtu unaweza ukawa na mipango mingi, una bajeti nyingi ambazo umezipanga juu ya mwaka, lakini unajua kwa nini ufanikiwi? Issue kinachobaki ni kwenye maamuzi. Watu wote waliofanikiwa ni wale waliokuwa wamejihatarisha. Angalia, muulize yeyote ambaye amefanikiwa, atakwambia, aisee, niliamua kujihatarisha, nikapoteza fedha nyingi sana, lakini sasa hivi ndo naona nimefika hapa. Kumbe tunajifunza jambo moja, ili ufanikiwe kuna kugharimu kushuka chini na kuna kugharimu kupoteza baadhi ya vitu. Ndio maana kuna kitu kimoja kinasema, uoga wako ni umaskini wako. Ukiwa mwoga wa kuchukua hatua, huwezi kufika mahala popote. Leo nimezungumza na wewe na ambaye umenisikia na kuomba, badilisha mtazamo wako ili uweze kufika mahali ambapo umekusudia. Mahali ulipokusudia kufika inahitaji uweze kwenda kwa maamuzi magumu. Maamuzi magumu ndio yanaamua hatima ya mtu. Mungu akubariki sana. Na leo badilisha maamuzi yako uweze kuyafanya kwa usahihi kabisa, na Mungu akutangulie na utafanikiwa kiwango kikubwa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare.